Kufuatia taarifa ya mauaji ya bibi wa miaka 72 mkazi wa Kata ya Buhembe iliyopo Manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, ambaye inadaiwa ameuawa kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali, huku mtoto wake wa mwisho Lukumani Ally mwenye umri wa miaka 27 akituhumiwa kuwa ndo amemuua na kisha kukimbilia kusikojulikana. Ayo TV imefika nyumbani kwa bibi huyo na hapa tupo na mdogo wake marehemu, anaeleza kwa kina juu ya tukio hilo.
Kwa jina naitwa Nadia Tindaikia na ni dada wa marehemu, ni mdogo wake marehemu aliyefariki. Marehemu kwa jina alikuwa anaitwa Sauda Tindaikia.
Ndio.
Sisi ni wenyeji wa Izimbia.
Ndio.
Ndio, kwa hiyo yeye hapa ni kama alikuwa ameolewa huku.
Ndio. Na hizi taarifa za msiba ulizipata ukiwa sehemu gani jana hii?
Mi taarifa za msiba nilizipata nikiwa sokoni kwa sababu nafanyia kazi soko kuu.
Ndio.
Nilipata taarifa kwa kupigiwa simu na kakaangu mkubwa. Kama ameniambia kwamba dada yetu amemkatakata mapanga.
Ndio.
Na hapa hapo mimi nikawa nimechukua usafiri nikaja moja kwa moja mpaka hapa nyumbani kwake. Na kweli nilivyofika moja kwa moja kaka akawa ameniongoza moja kwa moja kunipeleka kwenye chumba alichokuwa maiti alipokuwa amelazwa. Kwa sababu maiti ilikuwa imeburuzwa kutoka sebuleni mpaka kule chumbani alipokuwa yeye amelazwa. Kweli nikashuhudia kwamba tayari amekatakatwa mapanga. Yaani baada ya kusikia hizo taarifa moja kwa moja tulihisi kwamba ni mtoto wake, kwa sababu ndo alikuwa na mzozo naye muda mrefu kwamba sijui mimi naweza nikauza shamba muda wote, sisi hapa ni kwetu, yani maneno yani hasa ambayo hayana msingi. Sasa ile kijana wake amekaa kama hasa kwa ujumla tumuite jambazi tu, kwa sababu mtu anayevuta bangi, kanywa pombe moja kwa moja ni jambazi na anakuwa msamini mzazi wake.
Alikuwa ni mtoto wake wangapi na huyu mama marehemu alikuwa na watoto wangapi?
Huyu mama alijaliwa kupata watoto 14, lakini watoto waliopo ni watoto 10, na huyu mtoto aliyesababisha mpaka kifo chake alikuwa ni mtoto wake wa mwisho.
Na hapa nyumbani alikuwa anaishi na ndugu wangapi?
Hapa nyumbani alikuwa na wajukuu zake watatu ndio alikuwa anakaa nao, marehemu dada pamoja na huyo kijana. Sababu huyo kijana alishawahi kuwekwa hata ndani mara mbili kwa ajili ya kumpiga mama yake, anamzuru, anampiga, anamuuma meno. Kwa tumeshajaribu kusuluhisha, lakini mwisho hatima yake ni kama hivyo ikawa imeshindikana mpaka dada yetu mauti anamkuta.
Ndio. Huyu dada yenu kwa jinsi mlivyoishi naye, yeye alikuwa ni mtu wa maisha gani kwa kipindi chote mlichokuwa naye?
Yeye dada yetu maisha yake ni ya kawaida tu, kwa sababu hata shamba kama jinsi unavyoliona, nyumba jinsi unavyoiona, kwa hiyo maisha yake ni ya kawaida tu ya kubangaiza bangaiza tu. Mume wake yupo, lakini mpaka mauti anamkuta alikuwa hayupo.
Ndio.
Na sijui yuko sehemu gani.
Ndio. Na baada ya saa huo msiba maisha yamekuwaje hapa nyumbani kwa hii siku moja mbili?
Naona maisha yako kawaida tu, japokuwa tunakuwa na wasiwasi kwa sababu mtu hatujajua kwamba amekamatwa au la. Kwa maana hiyo tunakuwa na wasiwasi kwamba labda muda wote anaweza akatutokea na akatuzuru.
Ndio. Na kuna hatua zozote kwa upande wa serikali wamezichukua?
Tangu siku hiyo hiyo tu hatua za serikali zilichukuliwa kwamba wanazifanyia kazi na anaendelea kutafutwa.
Ndio.
Yaani serikali kwa upande mzima sisi tungependelea kwamba akikamatwa aadhibiwe ili iwe fundisho kwa watu wengine ambao wanawapiga wazazi wao, wanawadharau wazazi wao, kwa sababu sio kitendo kizuri alichokifanya huyo mtoto.
Ndio. Kwa muda mlioishi kwa upande wa familia yenu na upande wa hii familia kwa maana ya shemeji yenu upande wa huku, kuna tatizo kama hili liwahi kutokea la mauaji?
Hapana, katika familia yetu haijawahi kutokea, ndio mara ya kwanza. Kweli sisi tumelipokea kwa mshtuko, kwa sababu ni mshangao, kwa sababu ni mara ya kwanza na hatukuwahi kuliona, tulikuwa tunaviona tu mikoa mingine. Basi kwa hiyo tumelipokea kwa mshangao mkubwa. Tunashukuru sana ndugu jamaa na marafiki wametuunga mkono, wametusaidia kwa sababu maiti walifika polisi wakawa wamefuata maiti, wakaenda mpaka mochwari, wakawa wamekabidhiwa maiti wakamleta. Kwa hiyo tukawa ndugu jamaa na marafiki wote wakawa wako hapa, tukasaidizana mpaka kumzika marehemu dada yetu.